Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa tatu ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Uhuru uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Costal Union kutokea Tanga, ambapo mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi na kuondoka na alama tatu dhidi ya wanamangushi Costal Union kutokea mkoani Tanga. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Simba Sports Club umeweza kuvutiwa na matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata siku ya leo, hebu bonyeza like katika video yetu. Fahamu goli la kwanza la klabu ya soka ya Simba Sports Club liliweza kufungwa katika dakika 7 kupitia kwa mchezaji Jean Othos Baleke akipokea pasi safi iliyopigwa na mwamba Clatous Chama, lakini bao la pili la klabu ya soka ya Simba likaweza kufungwa na mwamba mwenyewe Jean Othos Baleke akipokea cross safi iliyopigwa na fullback wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini bao la mwisho la tatu la klabu ya soka ya Simba limeweza kufungwa katika dakika ya 41 kupitia kwa Jean Othos Baleke kwa mkwaju wa penati mara baada ya Luis Jose Miquissone kuchezewa rafu ndani ya box na mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati. Kwa hiyo tunaona Simba kupitia Jean Othos Baleke akaweza kufunga magoli safi, magoli matatu, na ni hat-trick yake ya pili akiwa na wekundu wa Msimbazi, na ni hat-trick ya kwanza kwa upande wa Simba Sports Club katika ligi kuu ya NBC. Fahamu Simba mara baada ya kuibuka na ushindi huu kwa sasa wapo katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza mechi tatu, wana alama 9. Simba Sports Club ifahamike kwa upande mwingine ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kucheza vizuri siku ya leo, lakini habari mbaya ni kuhusiana na beki wa katikati Henock Inonga Baka Varane kuumia katika dakika 20 mara baada ya kugongana na Hija Ugando, mchezaji wa klabu ya soka ya Costal Union ya Tanga. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, Simba kuibuka na ushindi huu, wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.